Ya kwanza uwasilishwaji wa bajeti yenu kwa maana ya maliasili na utalii, pengine mkurugenzi, mambo yamekwenda kwendaje na nyinyi kama watafiti eneo hili la misitu mnapata tumaini gani jipya katika siku hii ya kwanza?
Katika siku ya kwanza tunaona mwelekeo mzuri katika mwaka mpya wa serikali tunaoenda kuanza hapo kesho kutwa, kwa maana ya tarehe 1 mwezi Julai. Hii tunapata nguvu kwa sababu Wizara ya Maliasili na Utalii imetuongezea bajeti kwa maana ya kuhakikisha tunaenda kutekeleza majukumu yetu ambayo ni kufanya na kusimamia tafiti za misitu hapa nchini Tanzania.
Kwa haraka haraka, sekta ya misitu imetajwa kuwa miongoni mwa sekta ambazo zimekuwa zikichangia mapato katika wizara hii, lakini na kwa taifa kwa ujumla. Ni nafasi gani utafiti unachukua katika mchango wa mapato haya?
Utafiti ndiyo dira. Tukija kwenye sekta yetu ya misitu, tunajua kwamba sekta ya misitu mchango wake mpaka sasa hivi ni asilimia 3.2. Sasa mchango huu unatokana na mazao yanayotokana na misitu ambayo kwa upande mwingine ni kwa upande wa magogo, mkaa na kadhalika. Magogo haya yanatokana na mashamba ya misitu. Mashamba ya misitu haya kabla ya kuanzishwa ni lazima tafiti zifanyike za kuainisha ni wapi tupande nini, tukuze namna gani, tuvune kiasi gani, mwisho wa siku tuweze kupata zao lililolengwa katika utafiti. Lakini sio hilo tu, katika utafiti wa upande wa mambo ya nyuki na asali, ni tafiti zipi au ni mazao yapi yanafaa kutokana na nyuki na ni kwa kiasi gani yanakuwa na ubora ili aweze kuongeza thamani ili kuweza kuongeza katika pato letu la upande wa sekta ya misitu na nyuki. Lakini sio hilo tu. Sasa hivi tunaendelea kufanya utafiti ambao utakuja kuboresha takwimu ya mchango wa sekta ya misitu na nyuki katika pato la taifa. Kama nilivyosema, sasa hivi tunasema ni 3.2, lakini mazao yaliyotumika katika kuainisha takwimu hii ni yale mazao yanayoshikika. Kama nilivyosema, ni magogo, ni mkaa na nguzo, lakini tulisahau huduma za misitu kwa maana ya hewa oxygen, maji, nishati na kadhalika, yote bila kusahau pollination au uchavushaji ambao ni jambo kubwa sana. Sasa yote haya tunaenda kuyakonvert yawe katika tuyaweze kuyaainisha na kutoa takwimu ambayo itaonyesha mchango wa misitu ni kiasi gani.